Iliyoje kuwa na binadamu mwingine anayekufanana kama shilingi kwa ya pili. Mapacha ni viumbe wa kustaajabisha na kote ulimwenguni inasadikiwa kuwa ni baraka kutoka kwa Maulana. Na je, wajua kuwa Nigeria ni nchi iliyo na idadi ya juu zaidi ya mapacha na haswa mapacha wanaofanana? Inakisiwa kuwa katika mataifa ya Togo, Benin na Nigeria, kati ya watoto 1000 wanaozaliwa 18 ni mapacha. Humo nchini
God loves people more than
kuna shirika la mapacha wanaofanana kwa jina Identical Family. Lengo lao muhimu ikiwa ni kuhimiza utangamano na ukuzaji wa vipawa miongoni mwa mapacha. Mapacha huanza uhusiano wa karibu wakiwa wangali tumboni mwa mama. Utafiti kutoka Italia ulidhihirisha kwamba wao huanza kuhusiana kwa wiki ya 14 ya ujauzito. Pia asilimia 40 ya mapacha hujiundia lugha ya mawasiliano ambayo inaeleweka baina yao tu. Kuna baadhi ya mapacha mashuhuri duniani. Hebu tuangazie wachache kati yao.
I am, but it switches.
It switches.
It's really
Tia na Tamera Mowry ambao ni wasimulizi katika vipindi vya runinga kule Marekani. Brian na Brandon Casey wa kundi la muziki la Jagged Edge kutoka Marekani. P Square wanamuziki wa kisasa kutoka Nigeria. Frank na Ronald de Boer wanasoka kutoka Uholanzi. Mo Farah ambaye ni mwanariadha wa Uingereza. Kofi Annan alikuwa wakati mmoja katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Richard Quest mtangazaji wa habari wa CNN. Kiefer Sutherland mashuhuri kama Jack Bauer wa kipindi mashuhuri cha runinga kinachojulikana kama 24. Hapa nchini kuna Moipei Sisters, wanamuziki wanaoibuka. Janet Mbugua mtangazaji wa runinga moja hapa nchini pia ni pacha.